Mimi ile naweza ambia Deputy President, hizi chama zetu zote za Mount Kenya wachana nazo, tukae kama wale wa Kenya wengine. Hiyo tujibebe ya Kabogo. Kwanza mimi naomba Kabogo vile anasunguka sasa, ndio wakati tunashikana na yeye, si tunampea mpaka kuna akina Kalonzo, kuna nani, watu wote wale walikuwa opposition. Raila kwenda kazi kumaanisha opposition inaisha, opposition hata ndio inaenda kuwa na nguvu. Tunaomba hata wale wako kwa serikali kama akina Wamuchomba, naona wanaongea, tunakosoa serikali kwa sababu tukimaliza zile chama zetu, uzembe kama Jubilee unaimaliza, PNU no peo, wacha hizi chama siwa hapo, bwana Deputy President, ndio tuwe na backup kwako, kuwe kuna mahali mtu anaweza toka aende asalimiane. Unaona kama akina Mudavadi chama zao, Weta ako na chama, Mudavadi ako na chama, huyu mwingine ako na chama, na wote wako UDA. UDA ni chama ya Rift Valley, si chama ya Mount Kenya. Wacha Mount Kenya tusikilie akina Kabogo, tumuweke nguvu, akina Waititu, watu wote watokee, tuwe pamoja, tuongee sauti moja. Lakini lengo yetu kama Deputy President atakuwa anaongea vile aliongea juzi, si sote tumpee support. Akichange tuna change, kwa sababu hakuna kitu iko hapo ati ya kuogopa. Kama yeye anaongea vizuri, tunaongea na yeye vizuri na tusapotiane Mount Kenya. Mount Kenya ndio watoto wetu wamevutwa, hatuna watoto. Wale watoto wote waliachwa na Uhuru, wale waliachwa na Kibaki, parastato zote anatolewa anawekwa mwingine. Na ninaomba Deputy President, unaweza kuwa hujaambiwa na watu, mwananchi wa kawaida wa Mount Kenya anaenda akiumia. Ukiangalia kama hata hizi unasikia ni pombe, unaenda kwa wale watu unaambiwa kateli, wale unaambiwa wote ni makateli wa kahawa. Hakuna kateli, wote ni watoto wetu wa kutoka Mount Kenya. Wale wote unaambiwa ati unapigana na makateli, usisikize kwanza, letewa majina, utaona ni ndugu yako, unaambiwa ni kateli, na ni mumea ile zizi inafaa itusaidie. Kwa hivyo Mount Kenya ile ilikuwa itusaidie. One vote ile nini tulikuwa one man one shilling one vote, hiyo ndio ingetusaidia juu tuko wengi. Ndio unaona kazi mkicheza na kazi, na ndio ninaomba hizi vilabu inaambiwa ifungwe. Kuna njia ya kufunga vilabu na kuna njia ya kufunga kazi, na ninamuomba Waiguru, usiwe unaamuka tu unasema umefunga ati umekasirika juu watu wamefariki. Kuna watu wamekufia Meru saa hii, wameanguka kutoka kwa ghorofa wakipaka rangi. Hatuwezi funga kazi ya rangi mpaka muangalie mikakati ya watu wenu. Nyinyi ndio mko na watu wengi, nyinyi ndio watoto wetu ndio wengi hawana kazi. Kwa hivyo tukitoa decision mpaka tuwe tunakaa chini, unakaa na mfanyikazi hiyo na ile ingine. Na nyinyi wenye kuuza pombe, tunawaomba wale watu wanauza pombe mbaya, wacha tuwe tunawapeana kwa polisi, na nyinyi polisi mkizaa pewa mnawapeleka kotini, jaji naye anachukua jukumu yake. Tushikane sisi zote hivi ndio tuweze kusonga mbele, lakini tukiendelea kila blame game, na ukiangalia makosa yote ya Kenya all over Kenya inaletangwa hapa Mount Kenya, na hiyo ndio mimi napigania, na nashukuru Kabogo kwa vile umesimama sasa, tuwe pamoja, nitakuja kukutafuta, tuendelee kushikana, na hakuna ati kusema mtu anaweza kosa mafuta ya kuzunguka apigania watu wao. Saa hii tuna support Deputy President kwa ile maongea aliongea, na akiendelea kuongea hivyo, tunamuomba atembee, hawe Deputy President powerful, sio Deputy President wa Mount Kenya peke yake, usunguke, si Kenya peke yake, dunia mzima. Uko na ndege 002 pale ya kutembea, tuko pamoja na wewe na mimi nakusupport bwana. Leo hii tuko na furaha. Asanteni watu wetu wa Mount Kenya.